Mfungaji anayefunga goli hawezi kukosa thamani vile vile, anakuwa na thamani, si ndio hivyo?
Sasa unaweka vitu katika muktadha tofauti bro. Sio kila anayefunga goli amecheza vizuri kiwanjani.
Ni kweli. Ya, ni kweli.
Goli unafunga kwa sababu ya position uliopo wakati huo.
Na mimi nimewahi kuongea.
Lakini kuna magoli mtu anakutana na mpira umemtoka goalkeeper akafunga. Unasemaje?
Yaani unaona hicho anachokizungumza Jemedari? Mimi nimewahi kuongea hapa. Kama unakumbuka mechi ya Arsenal na United, goli alifunga William Saliba.
Sio mpira uko hivyo, mpira uko hivyo bro.
Mpira umemgonga kwenye kiuno umeenda kambani.
Na goli. Kwa hiyo tunasemaje?
Ni goli. Yaani kuna namna, yani kuna vitu
No, yani unajua
Magoli hayakupi kila kitu.
tuweke rekodi sawa. Tuweke rekodi sawa. Sidhani kama ni sahihi kusema kwamba magoli hayakupi kila kitu, kwa sababu unajua watu wanakwenda uwanjani kuangalia hao magoli ujue.
Yes.
Sure.
Na ndio kitu kinachoamua mechi.
Ni kweli.
Sema
Ni kweli.
Mbona mchezaji mwingine akuweke kiuno mpira umpige uingie?
ambacho mnapaswa kusema ni kwamba kwa kulingana na nafasi na kile ambacho mtu anafanya uwanjani, sio kila wakati magoli yanakuwa kila kitu, kwa sababu kwa mfano kama unakumbuka Jemedari, kuna mchezaji mmoja Simba.
No, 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 no. Si ndio hivyo hivyo tu Jeff, wewe umezunguka tu. Ndio hivyo hivyo.
No, twende taratibu. Kwa mfano mtu kama Jean Charles Ahoua, sawa?
No.
Mtu kama huyu hatuwezi kusema kwamba kama ukiondoa magoli, wakati katika magoli yote ambayo Simba wamefunga kwenye mashindano yote, yeye amehusika na 44%, mchezaji mmoja huyo.
Yeah.
No, kwanza swala la kwamba kama tukiondoa magoli tunalitoa wapi?
Sawa. Lakini kwa mfano kama hiki alichokisema Evans, sawa?
Evans.
Kama Saliba ubora wake hatuwezi kuhesabu kwenye ile mechi kwa goli ambalo lilitokea tu by happenstance, kwa sababu sio kazi yake ile, yeye kazi yake ni nyingine. Mfano nilikuwa nataka kutoa, kuna Simba imeshawahi kumsajili hapa mchezaji Mnigeria anaitwa Alex Kedubia. Sawa. Katika maisha yake ya kuichezea Simba nusu msimu, mchango wake pekee lilikuwa ni goli moja ambalo alifunga kwenye dabi, Simba akashinda 2-1. Sawa. Sasa mchezaji wa namna hii huwezi kusema kwamba ni bora kwa sababu ya lile goli, kwa sababu hata asingekuwepo yeye maybe angefunga mtu mwingine. Lakini mtu ambaye anafunga na kuassist repeatedly, you cannot ignore that, kwa sababu hiyo ndio kazi yake na
Na ndio kinachopeleka watu uwanjani.
No.
anaifanya regularly.
No, kwa
Sasa namba takwimu hauzirushi tu hivi hivi. Kwa mfano Yanga waliwahi kumsajili kiungo Gael Bigirimana. Mashabiki wengi wa Simba wakawa wanamhukumu kwamba huyu jamaa kwenye maisha yake amewahi kufunga magoli mawili tu. Umeelewa? Lakini the guy ni defensive midfielder ambaye kufunga sio kazi yake ya msingi. Kwa hiyo ziko takwimu za kumtathmini ambazo ukimwangalia utamtathmini kwa muktadha sahihi. And the same applies kwenye kila takwimu.
jamani, iko hivi. Wewe nenda sehemu kaangalie mpira unachezwa. Watu wanakuta wakute tu mtaani, au kama nyie mlikuwa mnacheza mpira si jana si juzi, si ndio? Weka takwimu pembeni. Wenda tu kaangalie mpira pale. Utajua yule anajua kucheza mpira vizuri, huyu hapa anababaisha,
Yeah.
Si utaangalia
yule pale ana matatizo.
No,
takwimu.
Hauangalii
Si
hiyo
takwimu, takwimu
utakuta
jemedari hiyo sikatai,
gani?
jemedari umefika uwanjani,
hiyo sikukatalii.
Sasa hapo unaangalia takwimu vipi?
Kamanda Jeff, jemedari katukuta
Mimi sielewi.
Hiyo
uwanjani tunacheza. Unaona kabisa kitakacho kutofautisha Juma na yule, unaona amepiga pasi vizuri, amepokea vizuri, si
Ngoja.
Sasa hiyo ni takwimu kupiga pasi vizuri?
hivyo eh? Sasa pasi si zinahesabika?
Mimi si Juma, sikiliza, sikiliza.
Imefika accurate passes, kwani hizo hazipo kwenye football? Eh.
Mimi sijasema uhesabu amepiga pasi ngapi. Ukihesabu amepiga pasi ngapi, then you get hiyo takwimu.
Sasa
Angalia mtu anavyocheza. Then utasema, yani wewe mwenyewe ukikaa usema, dogo anajua mpira.
yani labda
Yule pale hamna kitu. Huhesabu pasi,
Jemedari.
kwa mfano
huhesabu kitu chochote.
kwani kinachofanya leo Mutale anaonekana sio mchezaji mzuri ni nini?
Kwani ni takwimu tu?
Kwani hawezi kupiga pasi?
Hawezi kupiga, yani mpaka anacheza Simba hawezi kupiga pasi.
Kwa sababu
Yaani Simba ikachukua mchezaji huko ije acheze pale, unasema huyu hajui kupiga
Ni kile kinachotokea uwanjani.
guys, twendeni taratibu, twendeni taratibu.
pasi. No.
Basi tuondoe takwimu hizi
Jemedari, hiki unachokisema wewe, hiki
Nani kakwambia uondoe? Nani kakwambia uondoe?
Yaani issue sio kuziondoa.
unachokisema wewe,
Mpira uchezwi kwa takwimu brother.
hiki unachokisema wewe na Evans
Ha?
no.
mko sahihi, lakini takwimu zina umuhimu wake kwa sababu zinaangaliwa kwa muktadha.
Hakuna aliyesema takwimu hazina umuhimu.
Yes.
Hata kama wewe ukiwa holding midfielder, wewe ukiwa nani.
Kwa sababu hata hivyo unavyosema kwamba weka takwimu pembeni, hizi takwimu mpaka inapatikana ni kwa sababu mtu ameangalia mpira na akaziregister.
Ya, kwa
kabisa.
Ni hivi, si tunahesabu amepasia pasi ngapi, amepiga cross ngapi, amefanya sijui tackling ngapi.
mfano jemedari, kitu ambacho
Mimi nasema yeah, forget about that. Nenda mpirani. Ukitoka pale unajua huyu anajua mpira.
Yaani uende mpirani, mimi si sikiliza
Kwani umehesabu pasi? Uhesabu pasi.
Yeah, kwa sababu hakuna
jemedari Jimmy Mkali.
Uhesabu pasi.
mtu ambaye anaangalia takwimu peke yake.
Sawa, sawa.
Mkali.
Kwa mfano
Hakuna mtu sorry, mimi nataka nimuulize Jemedari kitu kimoja.
no.
Niulize.
Wewe kuna nani ambaye unamjua wewe ambaye labda tuondoe mashabiki Yaani mchambuzi labda au kocha au watu ambao wanasimamia usajili ambaye anaangalia takwimu tu bila kumwangalia mchezaji. That's why duniani leo hata huko Europe kwenyewe, in spite of takwimu, mchezaji anakuwa scouted extensively. Takwimu si zipo, lakini mchezaji anatazamwa. Yaani mtu anafunga safari, anakwenda uwanjani, anamtazama mchezaji. Manchester United wakati wanataka kumsajili Renato Sanches, walimfanyia scouting miezi 6. Takwimu zipo hapo, lakini wamekaa wakamfanyia scouting miezi, tena scouting yenyewe wanafanya kwenye mazingira tofauti, wanamwangalia kwenye mechi za nyumbani, kwenye mechi za ugenini, ili wapate kujua kwamba huyu mchezaji kile ambacho sisi tumeletewa hapa kwa mujibu wa takwimu kinaendana na kile ambacho tunakiona.
Kamanda upo tayari ni kuchallenge?
Yeah.
Unakumbuka kati usajili wa Leonel Ateba wa kujiunga na Simba?
Yeah.
Najua ni muumini wa takwimu. Ateba hakuwa na takwimu nzuri kwenye eneo la goals. Hakuwa na takwimu nzuri
Alikuwa na takwimu nzuri kwenye eneo la assist lakini.
la assist, lakini kwenye goals alikuwa sio na goli moja, sio mbili.
Yeah. Yes. Kwa jumla mpaka anaondoka Algeria kule alifunga magoli 3 peke yake.
Yeah. Matatu peke yake.
Lakini alikuwa na assist 8.
Na picha halisi ya viongozi wengi wa hizi klabu wanapomsajili mshambuliaji wanaangalia huyu mshambuliaji amefunga magoli mangapi.
Ndo kazi yake ya msingi.
Jemedari akaja kuweka angalizo kwamba huyu Ateba pamoja kwamba hana idadi kubwa ya magoli, lakini kuna kitu anacho.
Yes.
Ni moja kati ya washambuliaji ambao wako vizuri, wana uwezo wa kuplace, kuwagadi walinzi, si ndio hiki ambacho tunakiona hivi sasa.
Yeah. Yes.
Kwa mimi namuelewa Jemedari akibainisha kwamba takwimu sio kila kitu.
Of course,
Na ndio maana katika hali ya kawaida tu, subiri kidogo kamanda.
na mimi sielewi kwa nini huu mfano umeutoa wakati mimi sijawahi kupinga kiwango cha Ateba.
Unajua Ateba wakati anasajiliwa kamanda, ulikuwa unampigia upatu Fred Michael.
Yeah, of course, kwa sababu you have striker ambaye anafunga, kwa nini usajili mwingine?
Ulibainisha kwamba anakuja Ateba ngali una Fred Michael. Ndio.
That was my argument.
Sawa. Hilo tuliache. Kwa mfano kwenye game yetu ya jana na Azam Media, Juma amefunga lakini hakuwa na kiwango kizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini katika wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri ni Wayan.
Hiyo kwenye goli moja hilo ndo lenye thamani na watu wanasema huyu jamaa mchezaji.
Andika?
Achana na hayo mambo ya magoli moja na thamani bwana.
Sasa wewe utarudi kumsimulia mtu Jemedari alikuwa anakimbia na mpira amefanya hivi bila
Tuendelee.
Kwani Juma,
una prove vipi?
Wayan hakufunga lakini alikuwa top top top.
kwa hiyo mchezaji mzuri anatakiwa awe anafunga.
Eh?
Mchezaji mzuri kiwanjani anatakiwa awe anafunga.
Unajua
Ndio maana umekuja na hoja ya Mpanzu.
Vipi bwana?
yeah.
Mpanzu mpaka hivi sasa hajafunga, lakini kamanda umepiga saluti.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hoja yako bado mimi nakusubiri bado ufike kwenye hoja.
Sasa takwimu
Hoja yangu ni nini? Kwamba takwimu sio kila kitu.
na takwimu ziko nyingi, sio kufunga tu.
No, twende taratibu. Twende taratibu. Unajua ambacho tunashindwa kuelewana hapa ni kitu kidogo sana.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi sikubaliani na mtu ambaye anasema takwimu sio kila kitu, na pia sikubaliani na mtu ambaye anasema takwimu ni kila kitu. Ndio maana tunasema kwamba takwimu lazima zitumike kulingana na muktadha.
Yeah.
Sawa. Unajua, nikutolee mfano mwingine. Jana kipa wa Simba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikamilisha pasi nyingi uwanjani.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sawa. Sasa inawezekana kwa mfano mtu kama Che Malone alipoteza pasi nyingi, lakini pasi yake moja ndio ilihusika na tukio kubwa kwenye mchezo. Sawa. Kwa hiyo anaweza akaja mtu hapa akaanza kuzungumza kwamba Spiderman Kamara is a better passer kuliko Che Malone. Sasa mtu kama huyo hoja yake hapo itakuwa nini? Lakini kinadharia yuko sahihi kwa sababu kwenye mechi inawezekana Spiderman amekamilisha pasi nyingi kuliko mchezaji wa ndani, sawa. Kwa hiyo takwimu zinapoteza umuhimu pale ambapo zinatumika nje ya muktadha. Kwa mfano, mtu ambaye mshambuliaji ambaye hafungi magoli lakini unamuona bado anacheza, kwa sababu kitu ambacho kinapaswa kufanya uwe curious kwa Ateba na huko alikotoka ni kwamba pamoja na kutofunga alikuwa anacheza. Alikuwa anacheza game in game out, na hata mashabiki wa timu waliotoka wengi walilalamika kwamba bwana, kwa nini huyu jamaa anaruhusiwa kuondoka? Kwa hiyo ukija kuangalia jinsi ambavyo anacheza akiwa Simba sasa hivi, you can understand why kwamba huyu ni mshambuliaji mwenye value, lakini hafungi kwa sababu hafungi moja kwa moja yeye, lakini ana msaada.
Japo hiyo value yake inapungua, na ndio maana hata kuna muda mwalimu wa Simba anamrotate sana huyo mchezaji kwa sababu ya kutofunga.
Si ndio nasemaje?
Nani kakwambia namrotate kwa sababu kutofunga?
Tunakubaliana kwamba Sasa si watu wanataka matokeo mbele.
Wewe kakwambia nani hayo hizo habari?
Inawezekana Fadlu kamtumia message.
Jimmy,
Labda Fadlu.
Hizo hayo mawazo yako wewe Juma.
wale wote ni Jemedari, leo Mpanzu hajafunga.
Ndio.
Tuchukue mfano kwamba Mpanzu aende mwisho wa msimu bila kufunga, bila kuasisi, lakini hichi tunachokiona cha huo ubora yote anayofanya
Lakini shehe kama akienda hivyo hivyo afungi, kuna siku watu watashindwa kuivumilia hiyo hali, inabidi afunge.
lakini anacheza hivyo tunavyosema. Sasa.
Yaani unajua mimi mwenyewe siamini kwenye hilo.
No, wala mimi wala mimi pia siamini kwamba
Mimi mwenyewe siamini kwenye hilo.
At some point anatakiwa afunge, yani
Mpanzu asipofunga atakuwa acheze. No.
Yaani mimi mwenyewe siamini kwenye hilo.
kuhusika na magoli ni muhimu.
No.
Yaani awe afungi tu hivi alafu
Kwani Luka Modric anachukua muda gani mpaka kufunga goli?
Naam.
Shehe, Luka Modric sio Mpanzu, lakini Luka Modric sio winga.
Mimi nimeuliza anachukua muda gani?
Luka Modric sio winga.
Wewe jibu swali lake.
Anachukua muda gani mpaka kufunga goli?
Kamanda, swali zuri sana hilo.
Luka Modric sio winga.
Jibu swali lake.
Anachukua muda gani mpaka kufunga goli?
Wachezaji wa nafasi ya Luka Modric ni kawaida na kutohusika na magoli moja kwa moja.
Jibu swali lake.
Ila kuna watu
Sasa ndio
Jibu swali lake bana.
wana magoli mengi
nimemjibu hapo.
Anachukua muda gani?
kuliko Luka Modric.
Yaani haya mfano swali hili analouliza Evans ndio kama mashabiki wa Simba wakati wanamcheka Bigirimana kwamba afungi.
Hapana, kwani yule ni holding?
Sio nafasi yake ya moja kwa moja.
Luka ni holding?
Yeah?
Luka ni holding?
Sio kazi yake kuhusika na magoli.
Kwani winga kazi yake moja kwa moja kufunga?
Sio na winga.
Kwa kazi yake kufunga?
Sio kufunga, lakini at least assist anatakiwa
Sasa
Naam.
kuwa nazo.
hapo sasa nani kasema kwamba hatotoa assist?
And ndio nilichokuwa nasema kwamba no, mimi nimesema kuhusika na magoli.
Akitoa assist, wewe umesema awe anafunga.
Kuhusika na magoli sio kufunga, kwa sababu winga hawezi kuwa top, sio lazima winga awe top scorer.
Kama asipofunga itabidi watu no. Mpirani
So dakta.
At some point lazima, na ndio
kuna majukumu makubwa ya kila mtu.
maana hiki tumetoka kuongea hapa kwamba Ateba Algeria alikuwa afungi lakini ana assist na alikuwa anacheza.
Ndio.
Kwa hiyo hata Mpanzu yeye swala sio kufunga, lakini at some point atahitaji kuhusika na magoli direct.
Naam. Hakika.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.